Msikilizaji, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Leo natamani nikuletee historia ya huu wimbo nambari 10 unaosema Come Thou Fountain, Kristo wa neema yote. Asante rafiki yetu mwema, tunashukuru kwa kuwa wewe Baba si mwepesi wa hasira. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu ambao umejaa rehema. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwenye huruma unayetusamehe dhambi zetu na makosa yetu. Sifa na utukufu zikurudie wewe. Tunakuja mbele zako tukiwa tu wa dhambi, ukaweze kutusamehe dhambi zetu ambazo tunakukosea. Naleta huu wimbo masikioni mwa watoto wako, huu wimbo nambari 10, Kristo wa neema yote. Wewe ni Mungu ambaye umejaa neema. Natamani watoto wako waweze kupata kitu katika huu wimbo ili kiweze kuwabadilisha katika maisha yao. Tazama, kuna watu ambao wanapitia changamoto nyingi katika kutamani kushinda dhambi. Huu wimbo utawapa nguvu na kurejesha matumaini ya kusonga mbele na kuendelea kukutafuta wewe katika maisha ya kiroho. Baba, na utuma huu wimbo ukasambaratishe hali yoyote ya kukata tamaa, ili watoto wako waone neema ilivyo kubwa kuliko makosa yao, ili wakurudie wewe Baba. Nasema asante kwa kuwa Baba umesikia kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Mpendwa, wimbo huu wa namba 10 ambao unasema Come Thou Fountain, unasema kwamba Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu, unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama, ananiongoza hata kule nyumbani. Haleluya! Yesu alinitafuta njiani, bali kwake akatoa damu yake nipate kutoka hatarini. Haleluya! Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako nifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha. E Mponya, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Mpendwa msikilizaji, mtunzi wa huu wimbo anaitwa Robert Robinson. Alizaliwa tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 1735 katika sehemu ambayo inaitwa Swaffham, Norfolk kule Uingereza. Historia inaeleza kuwa Robert Robinson alikuwa mtoto msumbufu sana, na alipokuwa na umri wa miaka 8 baba yake alifariki na kuacha familia ikiwa na hali mbaya kiuchumi, na jukumu la malezi ya Robinson likawa kwa mama yake mpendwa, ambaye alitamani sana kijana wake asome kisha awe mtumishi katika kanisa la Anglican, lakini kutokana na hali mbaya ya uchumi hakuweza kumudu gharama za kumsomesha. Ingawa Robert alikuwa ni msumbufu, Bwana alimjalia kuwa na akili nyingi sana. Mpendwa msikilizaji, Robert alipofikisha umri wa miaka 14, mama yake alimpeleka London kusomea fani ya kunyoa, yaani baba. Alipofika alitumia muda mwingi kuishi maisha yasiyofaa. Alikuwa anavuta sigara na kunywa pombe. Akiwa na umri wa miaka 17, usiku mmoja wakati amelewa, yeye na rafiki zake waliamua kwenda kwenye mkutano wa Injili kwa ajili ya kumsanifu mhubiri, ambaye huu mhubiri alikuwa anaitwa George Whitefield. Alipokuwa ameketi mkutanoni, Robert alihisi maneno yote yaliyokuwa yakinenwa na mhubiri kana kwamba yalimuhusu yeye. Ndipo alipogundua kuwa Mungu alimuhitaji asalimishe maisha yake kwake na amtumikie. Miaka 3 iliyofuata, Robert aliamua kuwa mwongofu wa kweli baada ya kuhudhuria mafundisho kadhaa yaliyotolewa na Wesley pamoja na wengine. Kisha akaanza kuhubiri Injili katika maeneo mbalimbali, na mnamo mwaka 1758 alialikwa kuhubiri katika kanisa la Calvinistic la Wamethodisti huko Mildenhall, na mnamo mwaka 1759 kulitokea uhaba wa wahubiri katika kanisa la Kibaptisti huko Cambridge. Hivyo Robert alialikwa kuwa mhubiri. Alikawia kuitikia wito. Baada ya kubatizwa kwa kuzamishwa majini ndipo alipokubali kwenda. Baada ya kujishughulisha na kilimo na kupata pesa za nauli, Robert hakurudi nyuma katika masuala ya kiroho. Pia aliamua kuwa mtu wa kiroho kiasi kwamba asilimia kubwa ya watu walimuita mchungaji, ingawa hakuwa amesomea uchungaji. Alijifunza lugha ya Kilatini na Kifaransa.
Na aliandika vitabu vinne vilivyokuwa mahiri sana kwa wahubiri katika enzi zake. Na kutokana na kipawa alichojaliwa cha utunzi wa nyimbo, alionekana mara kwa mara aliandika nyimbo kwa ajili ya kuimba wapo katika kuhitimisha masomo yake. Na aliandika maneno ya wimbo huu wa namba 10 mnamo mwaka 1758 akiwa ni mhubiri katika kanisa la Calvinistic Methodist huko Mildenhall, Suffolk huko Uingereza, ambayo yanaelezea hisia za ndani alizokuwa nazo baada ya kuwa mwongofu kwa takriban miaka 3. Baada ya kutumika kwa muda mrefu, alistaafu akiwa Birmingham na kufariki mnamo mwaka 1790, ambapo ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 6. Alifariki katika sehemu ambayo inaitwa Showell Green, Uingereza. Tunajifunza nini hapa? Warumi 5 mstari wa 16 anasema, wala kadiri ya yule mtu mwovu aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Mpendwa msikilizaji, laana ya uasi wa Adamu imeendelea kuonekana katika vizazi vyote. Ndiyo maana hata kwetu leo tunashuhudia matokeo ya laana hiyo ambayo ni kifo. Hii ukitaka kusoma vizuri ni Warumi 6:23. Hakuna hata mmoja wetu ambaye anaweza kujiokoa kutoka katika laana hiyo isipokuwa kwa msaada wa Yesu Kristo peke yake. Kutokana na kifo cha Yesu Kristo, laana ama adhabu inaondolewa na muasi anapata rehema. Mara tunapomwamini Yesu, tunapata nafasi ya upendeleo ya kuwa watoto wake wapya katika ufalme wake, na kana kwamba hatukuwahi kufanya dhambi kabisa na kukabiliwa na laana. Ikiwa hatutamwamini Yesu, hatutapata ondoleo la dhambi, hivyo tutaanguka katika laana ya dhambi ambayo ni kifo cha milele. Lakini tukimwamini na kumfuata, tutakuwa washindi dhidi ya laana ya dhambi na tutakuwa na uhakika wa kuishi milele na Yesu. Robert pamoja na dhambi yake ya ulevi na kuvuta sigara, dhiaka na zingine nyingi, Mungu alimpokea na kumfanya kuwa mtoto wake mpendwa. Hivyo ni neema ya Yesu na wema wake ndivyo vilimfanya Robert kuwa mtu mwema. Neema ya Yesu Kristo ni ya maana sana katika maisha yetu. Haleluya! Ni kwa neema ya Yesu tunahakikishiwa msamaha bure mara tunapoungama makosa yetu mbele zake. Haleluya! Adhabu ya dhambi hukatiliwa mbali, hata kama mtu awe muuaji kiasi gani, awe mzinzi wa kupindukia, awe jangili, awe mlevi, awe mvutaji sigara, vyote hivyo na dhambi zingine zote, bado anahesabiwa haki kutokana na neema ya Yesu Kristo mara tu pale anapomkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Asante rafiki yetu mwema, nashukuru kwa kuwa umesafiri nasi katika uwimbo wote, katika hii historia mpaka kujifunza kwetu. Tazama Baba, nawaleta mikononi mwako watoto wako. Ikiwa kuna mtu anapitia changamoto kama hii ambayo Robert alipitia ya uvutaji wa sigara, kulewa pombe na dhambi zingine zozote zile, Baba, neema yako ikawe juu yake, ili mtoto wako akapate badiliko kubwa, awe mhubiri mkubwa, kama sio mhubiri, awe mtumishi wako akifanya kazi yako. Baba, tumechoka na kulemewa na dhambi, tumechoka kusikia kila mara na kupita katika kona mbalimbali tukiona watu wanavuta sigara. Tumechoka kusikia na kuona watu wakiwa wanakunywa pombe. Baba, ukawatengeneze, ukawasafishe, ili watoto wako wakaweze kufaa katika ufalme wako, na unaporudi Baba mara ya pili tuweze kukutana nao kwa furaha katika ufalme wako, tukifurahia mandhari ya mbinguni. Nashukuru Baba kwa kuwa umejibu na umetenda kupitia jina lenye nguvu, jina la Yesu Kristo. Amina.
Kafungua upendo wake wa thamani na kunipenda mimi, maana aliniwaza kuwa mtu apendekaye. Ole wangu, Bwana wangu, ni mara ngapi nimekuvunja moyo, ni mara ngapi nimekuaibisha, nina majonzi mengi moyoni Baba, sikuenenda Yako? Nani ataniponya